محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم صل وسلم عليه.
لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داعي العناية فاستجبتم وبادرتم إلى الفضل الجزيل.
اللهم صل وسلم عليه.
وصلتم فاجتمعتم واتصلتم فكان الوصل فائدة الوصول. نزلتم في منازلنا فزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول.
اللهم صل وسلم عليه.
ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبتول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سول.
اللهم صل وسلم عليه.
على ما يرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول ويهديكم صراطا مستقيما ويظهر فيكم سر الوصول.
اللهم صل وسلم عليه.
على ما يرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول ويهديكم صراطا مستقيما ويظهر فيكم سر الوصول.
اللهم صل وسلم عليه.
ويجمعكم على التقوى ويحيي بكم سير الجهابذة الفحول.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله وبحمده.
في الدين وارزقنا تأويلا كثيرا وارزقنا اتباعه. اللهم اغفر لنا والدينا ووالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك
أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا.
اللهم مغفرتك
أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. آمين.
اللهم مغفرتك
أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا
Waumini watakaofuatia mpaka siku ya Kiyama, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanasema ee Bwana wetu tukufurie sisi na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina, wala usijalie katika mioyo zetu ghillan lilladhina amanu, mafundo chuki na bughdha na shingo wale ambao wameamini, usiwe na chuki nao. Rabbana innaka raufur rahim, ee Bwana wetu hakika wewe ni mpole mno tena mwenye sikitiko mno. Ni tosha aya hii kwamba sisi tunatakiwa tuombeane wale waliotangulia, tuombee tena, wana haja kweli kweli kuombewa. Kuna watu makaburini kwa kuombewa visomo kama hivi kila siku kila siku kila siku, basi hata wakifuturiwa wanakuwa wako safi, hawana kitu tena. Kuna watu makaburini, kuna watu makaburini wanalia, hawana wa kuombea dua, hawana wa kuwatembelea makaburini mwao wakawatolea salamu ambazo Mtume katufundisha kwa salamu kwenda makaburini, mseme salamu alaykum dara qaumin mu'minina antum sabiquna wa nahnu insha Allah bikum lahiquna yaghfirullahu lana wa lakum. Yote mafundisho hayo katufundisha Mtume sallam tuombea. Sisi si kama wanyama, mtu akifa basi imekwisha. Hapana, ni fundisho tulio hai tuwaombea waliotangulia, na wale waliotangulia waliokufa waliokuwa wema wanaonana makaburini na wanaulizana, wanaona mitana yetu duniani tunafanya. Ikiwa tunafanya mema wanaona tunafanya mema, wakiwa wanaona maovu wanaona tunafanya maovu, wakiona tunafanya mema wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wakiona tunafanya maovu wanatuletea istighfari, ikiwa ni wazee wetu walikuwa wema. Kama watakuwa kama mfano wetu sisi, basi itakuwa ni mtihani pia. Na hii ndio kazi ya Mtume pia sasa. Akiona umma wake wanafanya mema anashukuru Mungu, akiona anafanya sivyo anawatakia istighfari sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuombeana dua kupo. Al-Imam Tabari, mmoja katika wafasiri wa Qur'ani, anasema yasilu lilmayiti kullu ibadatin mandubatun faridatun wa mandubatun. Kila Imam Tabari mufassir wa Qur'ani rahmatullah alayhi anasema inamfikia maiti kila ibada inamfikia, sawa ibada ile ni ya faradhi au ya sunna. Lau wewe umeswali swala alfajiri, kisha ukaswali nyingine alfajiri, ukasema hii nanuilia thawabu zake zikwende babangu na mamangu, zitawafikia, kwa sababu mpokeaji ni Mwenyezi Mungu, sio wewe wala mimi. Sasa wewe kusema kwamba haikubaliki, alokuambia haikubaliki nani? Huyu ni mufassir wa Qur'an, anajua Qur'ani mpaka kaifasiri Qur'ani. Tena kafsiri mijeledi mingapi, volume ngapi kafasiri huyu? Ikisha wewe ujivitanishe naye usema maneno hayo hayakubaliki. Unaona mambo? Alafu ahli sunna wal jamaa, madhhabu ya ahli sunna wal jamaa wanasema ana uwezo mwanadamu katika amali yake anayofanya kuipeleka thawabu kwa mtakaye katika mwacha. Wewe unaweza kufanya ibada ya aina yote utakayo, amali yako ukainuilia thawabu zake zimwendee maiti yako. Kwa hivyo wale wanaosema maiti hanufaiki wametoka patupu wao na wanawakosesha patupu wengine, wao wamepotea na wenzao wanawapoteza. Na Mtume sana akatuambia kullu ibn adam, anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu, mwanadamu akifa amali yake imekatika, amali yake yeye. Sio tufahamu, sio amali ya mtu mwingine, amali yake yeye imekatika. Illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Katika hizo amali zake mambo matatu aliyofanya hayakatiki. Kasema nini la kwanza? Sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea. Ikiwa umechimba kisima, ikiwa umejenga msikiti, ikiwa umejenga madarasa, ikiwa umejenga mayatima, umetengeneza barabara, umepanda miti, yako mengi. Sadaqatin jaria. La pili akasema au ilmu yuntafau bihi, au akawacha ilmu watu wanapata manufaa na ilmu ile, ima kawacha kitabu au kawacha wanafunzi au kawacha rekodi, kese, video, kitu gani watu wananufaika nazo. Huyu Au kijana yoyote utajitokeza kuombea dua wewe. Angalia rehema ya Mwenyezi Mungu kumtamkisha Mtume wake kusema nini? Walad. Kwa hivyo lazima tuelewe, na hii ndio haya hawa watoto hawa tuliowasomea wamejipanga, wamesema tuwaombee dua wazee wetu. Ndio yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameongea wazazi, hawa kitu gani kinakuwa kifai? Kwa hivyo nataka tushtuke, tujipange sisi tuwafanyie wazee wetu waliotangulia na wazee zetu waliotangulia, tukifanya na sisi tutafanyiwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamaliza hadithi akasema, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki, wadayanu la yamutu, na mulipaji mwenye kuhesabu hafi, wadayanu la yamutu, na mwenye kuhesabu hafi, naye ni Mwenyezi Mungu mwenye kulipa. Imal mashita, fanya utakalo, kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya utafanyiwa. Ukiwafanya wema watu wako na wewe utafanywa wema. Umejinyamazia kimya lolote, na wewe ukifa watoto wako kimya kunyamazia, hawafanyii lolote. Mwisho namalizia, mmoja anasema ukitaka kuwafanya shughuli wazee wako wafanye shughuli mchana kama hivi. Ukiwafanya shughuli wazee wako mchana huwa kama umewageuza ubavu. Ukifanya shughuli mchana wakati wa biriani au pilau umewageuza ubavu, lakini ukifanya shughuli usiku ukatoa halua kama umemwekea mto tu kwenye kichwa chake pale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Sikiza maneno kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Sharif Munzir amekwenda China. Ni wajibu wetu kuhakikisha katika darasa ambayo kwa ametoka muda mfupi kwamba kila mmoja wetu anamsimamia mtoto wake kumsomesha dini, kumsomesha masomo ya Kiislamu ili kesho kesho kutwa na sisi tutakapotangulia basi watoto wetu watukumbuke kama hawa wanafamilia waje kuwakumbuka wazazi wao katika dua hii maalum ambayo walikuwa wanafanyia. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie dua zetu. Baada ya kusema hayo, nitoe tangazo fupi kwa niaba ya familia. Tangazo fupi kwa niaba ya familia kwamba wanatoa shukrani za dhati kwenu kwa nia safi na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalieni kuweza kuacha mambo yetu tukafika hapa kwa ajili ya kushughulika na ndugu hawa kwa ajili ya dua hizi za wazazi wao. Kwa hiyo wanasema hawana cha kukulipeni zaidi ya kuombeni dua, kuombeni mrudi salama salimini majumbani mwetu. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na ratiba ambayo inafuata, lakini pia familia hii inatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa msikiti huu wa Forodhani kwa namna moja ama nyingine walivyoweza kushughulika pamoja na wanandugu hawa katika kuhakikisha shughuli yetu hii inakwenda mpaka kufikia tamati dua hii ya wazazi wetu. Lakini pia kwa niaba ya familia hawa pia wanashukuru wale wote ambao walikuwa wameshughulika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha shughuli hii inatimia na inawafikiwa kama vile ambavyo tulivyokuwa tumejipangia. Mwisho kabisa, tunaomba radhi kwa niaba ya familia, wanaomba radhi kwa makwazo yoyote ambayo kitakuwa kimetokea, kwa ambacho kiko nje ya uwezo wao, basi wanaomba muwasamehe na muwachukie kwa sababu na wao ni wanadamu vile vile. Lakini mwisho wanasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane tena mwakani, Mwenyezi Mungu akituwafikisha na roho na wao watakapowakadaria, basi inshallah shughuli hii itaendelea tena inshallah. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wanasema asanteni sana. Lakini pia kwa mujibu wa ratiba yetu, kinachofuata sasa hivi ni ile sadaka ambayo familia ambao walikuwa wameiandaa. Sasa tulikuwa tunaomba tukae utaratibu mzuri ili wenzetu hawa ambao wanatuhudumia waweze kupata nafasi ya kupita na kufanya shughuli zao kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba tukaeni kwa utaratibu mzuri.
من السلف الذين بهم بلغتم مقاما عز في المجد الأثيل.
اللهم صل وسلم عليه.
بحرمة سيد السادات خير البرايا السيد البر الوصول، إمام المرسلين وخير عبد كريم كامل فرد جليل.
اللهم صل وسلم عليه.
على فوق العلا حتى تعالى وحاز مراتب الشرف الأصيل. حوى رتب الكمال فلا شريك له فيها وجل عن المثيل.
اللهم صل وسلم عليه.
هو النور المبين به اهتدينا، هو الداعي إلى أقوى سبيل. أتانا داعيا بالحق يدعو إلى الإسلام بالقول الثقيل.
اللهم صل وسلم عليه.
فبادر بالإجابة كل عبد مطيع للإله وللرسول، وأنكر كل ذي كفر وبغي وأعرض كل ختان.